Swali langu lingine, kwa mtu anayesafisha yale meno, ina duration kwamba hii ni kwa muda gani labda itabadilika irudi katika hali yake ya mwanzo?
Yeah. Ukishafanya veneers, kitu kinachoweza kutokea labda veneers, kwa sababu si kitu tunaweka juu ya jino. Kuna saa nyingi unaweza kukuta saa mwingine ameshakuja fluoride pia ina tabia ya kutoa ule ukuta wa nje wa jino kukata kata kwa sababu ina lose ile elasticity. So unaweza kukuta mtu mwingine amekuja tu jino lake haliwezi kushika composite for so long, au kuna situation nyingi, au mate akaingia between procedure vitu. So veneer haiwezi kurudi, ukifanya veneer ikikaa haiwezi kurudi ile rangi ya fluoride kwa sababu composite haibadiliki rangi ikiwa juu ya jino. The more tena muda unavyoenda, unavyofanya polish na kuclean vizuri, veneer inazidi kuwa nzuri zaidi. Ni matunzo ya mswaki na yeah. Na kitu kinachoweza kutokea ambacho kina, kama veneer haija adapt nguvu ya kutafuna, tunasema mastication force, especially za mwisho huku, inaweza ikavuka ikatoka ile coat, then your tooth ikabaki kama vile vilivyokuwa, ambayo sisi sasa tuna utaratibu mzuri pale kliniki kwetu tunafanya ikiwa imetoka ndani ya miezi 3 ile tunafanya, unatakiwa kuja kurudisha bure, na ukiona discomfort yoyote within miezi 3 unatakiwa uje tukuhudumie bure. Mpaka wengi hawaji because inakaa vizuri, but if it happen, umefanya veneer imevuka, amefanya na veneer ikivuka, hutakiwi kusikia jino limekufa ganza, no, hutopenda kwa sababu ushazoea meno yako meupe, but unatakiwa kuja ku repair, yeah. Lakini au useme tu unakaa sijui miaka 3 basi unakuwa na fluoride ile ile, no, composite haifanyi, unabaki na meno yako hayo hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. 0713250363. Nimeona kuna mtu alikuwa anataka kuuliza swali hapa. Haya, karibu upige simu uweze kumuuliza D swali lolote ambalo linahusiana na ishu ya kinywa, kusafisha meno, afya ya kinywa na vitu kama hivyo. 0713250363 na kuruhusu sasa uweze kupiga simu. Katika laini kuna msikilizaji hapa. Hello? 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 Hello?
Hello?
Yes, habari?
Salama mkubwa.
Shwari kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Modiko, huko Murieti.
Kutoka wapi?
Murieti.
Murieti, okay. Karibu sana.
Modiko.
Ya, karibu, swali lako.
Murieti hapa.
Sawa, swali lako.
Wangu ni hivi.
Ndio.
Mimi nasumbuliwa sana na meno yani.
Ehe.
Meno yangu yametobolewa yani sana. Ndio ugonjwa wangu. Sasa namuuliza dada, labda meno matatu yametobolewa, naweza kuwajua kwa shilingi ngapi?
Umeelewa?
Nimeelewa.
Haya, sikiliza redio anakujibu eh. No.
Tena Fadhila ameuliza tulikuwa tuna, kabla sijaendelea kujibu, tuna mpango wa kuanzia mwezi ujao kufanya check up ya kila mtu aje bure kwa daktari Abuya, then tutakuwa tunafanya check up bure, free, you don't have to pay anything.
Wow. I see.
Unatakiwa uje ushauriwe, upige mswaki, namna ya kufanya na kila kitu. So kwenye kuziba, lakini kuna inategemea jino limeathirika kiasi gani. Kuna kuziba ambako tunaweza kukahitaji temporary filling, ambayo ni kuziba ambako kunakaa miezi 3 mpaka 4. Hiyo tunafanya kama jino limeharibika sana, tunalipa muda tuangalie, tukiweka dawa na nini. Alafu hiyo ni 20,000. Alafu kuna permanent, hiyo jino tu limetoboka, alafu liko kwenye good condition ya kuzibiwa, hiyo ni 40,000 kwa jino moja. Alafu sasa kuna matibabu yanaenda mbele huko, kama anahitaji kuua mzizi, hataki kung'oa, limeathirika sana, hayo ni depend na jino lenyewe likoje. So hiyo I think ni mtu anatakiwa, lakini common price ni 20,000 kwa 40,000. Na hiyo kipindi akiwa anatufuatilia, maanake akiweza, kama hawezi ku afford kufanya consultation, anaweza kusubiri huo muda achekiwe for free, and then tumwambie unatakiwa kuziba hii na hii na hii, itakuwa gharama hivi na hivi na hivi, kwa daktari ambaye anaitwa Dr. Lois ambaye tutakuwa tunafanya naye hizo huduma. So yeah, ni 20,000 kwa 40,000 na yeah.
Nitakachowasaidia ni kwamba ikifika wakati huo mimi nitakuja kuwapa taarifa hapa eh. Kwa msio na wasiwasi. Katika laini msikilizaji mwingine. Hello.
Halo.
Yes, habari?
Salama salama, habari za studio?
Salama kabisa. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Bila shaka unaongea na Zakaria Zagula kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa na swali kwa wangu hapo, nimekusikiliza kwa maelezo sasa hivi.
Ndio.
Hivi wao kama wao hawanaga tuseme kwamba kwa zile dawa maalum, kwa sababu kuna wengine unakuta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo unajua inakuwa ni vigumu sana mtu kutoka huko kuja huko kwenda kuwaona, unajua hawana dawa ambazo wanaweza kawa na matawi hata kwa upande wa huko ambao kwa sisi uliopo huko tunaweza tukafikia eneo hilo. Hilo ni la kwanza.
Na okay.
Alafu la pili, hata hii redio yetu ile kwa siku ya leo inakatakata sana, yaani unakuwa unasikika dakika mbili, muda mfupi tena usikiki vizuri, yaani inakatika katika ishike mawimbi vizuri.
Haya.
Mtuwezeshe kwenye hilo iwe inasikika vizuri kaka.
Haya, ngoja nimwambie fundi afanye jambo.
Asante sana.
Haya. Kuna dawa ya kutuma Dar es Salaam kwa ajili ya kusafisha meno
Hapana, yani ndio hiyo nakwambia sasa, huwezi kujiwekea hiyo huduma kwenye, huwezi kujiwekea composite nyumbani, so ni lazima uje clinic.
mwenyewe? Na hauna mpango labda kufungua branch Dar es Salaam?
Inshallah, tulikuwa tunatamani, tulikuwa kuna vitu tulikuwa tunamaliza kuvifanya ili tuwe tunaweza kufungua clinic, yani kufanya branches, lazima registration na sheria za serikali zifuate, and then tumepata, and then tukipata mtaji, and then tunaweza tukafungua Dar es Salaam na Dodoma. We wish to do that.
Na okay.
Yeah.
Sawa. Katika laini, hello.
Halo?
Yes, habari.
Halo.
Hello, habari.
Salama.
Karibu sana, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Tesha kutoka mkoa wa Arusha.
Karibu sana. Dia nakusikiliza.
Bado. Naam.
Karibu, swali lako?
Nilikuwa nauliza
Ndio.
kwa kama kime mimi sijawahi kuugua ugonjwa wa meno tangu nizaliwe, ila lakini kuna ile kama kunuka mdomo, lakini cha nyuma kile umri wangu kidogo kama miaka 18 kwenda 20 hivi, nilikuwa nanukaga mdomo, kuja kufuatilia sana, kuja kuangalia ni hapa kwenye ulimi na mwisho wa ulimi kwa ndani hivi, kumbe kuna uchafu unabakija mazingira yale pale. Sasa huo uchafu ngoja baadaye kuja kufuatilia sana, karibu ni nini kunuka mdomo. Sasa baadaye nikaja na napiga mswaki kwani kwa kujigoa, yaani mpaka unagusa pale mwisho wa ule ulimi ule. Mpaka ile hali kwa mpaka sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, ile hali nimeshauri kuigundua. Hata ilikuwa mimi nikisugua meno, nasugua meno tu, lakini sisugui ulimi au sisugui pale kwenye mwisho wa ulimi wangu. Kumbe uchafu ukifika unagota pale yale, yani kama mabakibaki ya chakula fulani. Inakuja kupita nilikuwa ninabaki na meno tu basi.
Okay. Aha.
Ndio.
Haya, tunakushukuru.
Nashukuru sana.
Haya. Nadhani ni kama ametoa ushuhuda.
Ameongea kitu cha msingi ambacho kwenye kusafisha meno cha muhimu, unapopiga mswaki meno yako ni muhimu kusafisha ulimi pia. Yeah, ni kitu cha msingi.
Kwamba usidili tu na meno peke yake.
Na meno ya na mtu mwingine anaweza na meno kila kitu iko safi, lakini kama usafishi ulimi pia from time to time inaweza kusababisha harufu. So yeah, mtu kupiga mswaki.
Haya. Msikilizaji mwingine, hello. Hello. Haya. Unapopiga simu hakikisha kwamba unanisikiliza kupitia simu yako na usisikilize kupitia redio kwa sababu tutakuwa tofauti. Yaani shika simu yako katika masikio, piga simu tuzungumze mimi na wewe kupitia simu yako. Tuache wasikilizaji wengine watakusikia wewe kupitia redio. Kwa hiyo kama unapiga simu hakikisha kwamba sauti ya redio yako iko chini, kwa sababu kama ndugu yangu alopiga simu hapo nasikia kabisa yani tunajirudia sisi kuzungumza. Katika laini, hello.
Oh.
Yes, habari. Hello, habari.
Hello.
Yes, habari.
Salama salama.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Rich hapa kutoka Dar es Salaam.
Karibu kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Swali lako?
Redio inakatakata sana, hatuelewi.
Na haya, fundi anaishughulikia hilo.
Haya.
Na haya, asante. Watu wanakosa uhondo.
Yeah.
Kutokana na hali ya mvua, lakini fundi wetu yupo anashughulikia. Kwa hiyo endeleeni kuvumilia tu, muda si mrefu itakaa sawa. Sawa eh? Niko na Dana kutoka Dii Dental Clinic. Katika line kuna msikilizaji hapa.
Hello? Mwenye namba 701 usisikilize kupitia, yani wewe unapopiga simu rafiki yangu nisikilize kupitia simu yako. Usisikilize kupitia radio. Hatutoweza kuelewana. Yani hatutoweza kuwa pamoja. Umeona eh? Lakini simu yako, ukitumia simu yako basi tutaweza kuelewana vizuri. Tutapokea simu mbili za mwisho alafu tuweze kumaliza na B katika laini. Hello? Hello?
Hello?
Yes, habari.
Sawa.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nimekosea namba, samahani.
Pole sana.